Mambo vipi swahiba? Unaambiwa ndoa ni tamu eh? Si ndio eh? Eh, ndoa ni tamu, si ndio eh? Eh, sawa ni tamu lakini ina machungu yake pia bwana. Ndoa ni tamu lakini ina machungu yake sana bwana. Nikwambie tu kitu kimoja bwana, na hiyo ndo sera ya maisha kwamba kila kitamu lazima kina uchungu wake pia. Jaribu kukiangalia kwa karibu zaidi, utagundua uchungu wake unatoka wapi bwana. Movie yetu ya leo tunakutana na mwanadada mmoja hivi bwana, anaitwa Babla. Huyu mwanadada bwana, ndoa yake bwana imekuwa mzigo mzito sana kuubeba. Yaani ni kwamba amekutana na mwanaume ambaye hajali chochote kuhusiana na familia bwana. Au ana familia lakini huyu mwanaume anajali yeye ni kutafuta pesa tu. Yaani anaamini kwamba kutafuta pesa ndo kazi ya mwanaume peke yake, lakini masuala kuhusu familia, kila kitu bwana anahusika nayo mwanamke bwana. Yaani mwanamke ndo wa kuangalia watoto, wa kufanya shughuli zake za hapo ndani, kupika chakula, kufua nguo na kufanya kila kitu, lakini mwamba yeye anaenda kazini tu kutafuta pesa na kurudi nyumbani na kuanza kuhoji mambo ambayo hayaeleweki bwana. Yaani mwanadada nusu nusu chupu chupu akimbie tu ndoa yake kwa sababu kashaona mambo yamekuwa mazito sana kwa mwanaume. Okay, sawa bwana. Mwanadada Babla bwana ameamka leo asubuhi nyumbani kwake hapa, anaendelea kufanya shughuli zake za hapa na pale bwana. Hapa anaosha vyombo, lakini huko anambembeleza mwanae kwamba nyamaza mama, nyamaza, mimi nakupikia chakula muda sio mrefu mwanangu, vumilia nimalizie kinachokifanya hapa na kupikia mama yangu, najua njaa inakuuma. Huko anambembeleza mwanae mwenyewe, huko anaosha vyombo. Yaani shughuli zake za kawaida kama kawaida wanawake wanavyofanya bwana, anaendelea kama kawaida, lakini mwamba huku ndo anarudi bwana kutoka zake kazini bwana. Mwamba ndo anagonga mlango huko, anarudi kutoka job. Mume wake bwana anarudi anagonga mlango bwana, huko anaingia ndani bwana, anakuta nyumba iko vurugu vurugu, yani pachafu, yani vitu vimetupwa tupwa chini, yani vurugu ya kila namna. Si unajua tena ukiwa na watoto wadogo bwana, yani iko issue kaa hiyo hapo bwana. Ah, dada alivyosikia hivyo bwana akamwambia mwanae, subiri subiri mwanangu, subiri mwanangu, baba amerudi, baba amerudi bwana, ngoja anakuja, najua una njaa, nyamaza bwana. Akamkimbia mtoto wake pale, akaenda kumsikiza jamaa anasemaje bwana. Anafika kule anakutana na mshikaji pale, mshikaji anaanza kumuuliza, wewe vipi wewe? Nyumba imekuwa chafu namna hii, unafanya kazi gani humu ndani? Kwa nini unaacha nyumba yangu chafu namna hii? Kaambia lakini mimi nimeacha watoto hapa sekunde 10 tu, nilikuwa nampikia Fiona chakula. Nilikuwa nampikia mtoto mdogo chakula ndani huku jikoni. Nashangaa, unashangaa nini? Mbona mwanamke ni mpumbavu sana wewe? Yaani umekaa mchafu mchafu tu, nyumba chafu namna hii. Kama ningekuja na mtu ingekuwaje? Yaani mshikaji kafoka kinoma yani. Ningekuja na mtu hapa ingekuwaje? Ningekuja na mgeni ingekuwaje sasa? Unashindaje kucontrol kutengeneza chakula cha mtoto, kufanya usafi nyumba ikawa safi? Yaani kwa sababu napika chakula cha mtoto sasa ndio nyumba iwe safi, iwe chafu? Huu ni ujinga sitaki kuona. Jamaa akawa mkali sana yani. Lakini mwanamke akamwambia sikiza, lazima ujue kwamba sisi humu ndani tuna watoto. Lakini pia ninapoamka na mambo mengi ya kufanya kuhusiana na kufanya usafi wa watoto, kufua, kupika, kila kitu ni kwa ajili nafanya mimi. Sasa wewe unavyokuwa, sitaki kusikia ujinga bwana. Mimi nataka nione nyumba iko safi muda wote. Umenielewa? Toka hapo, kama ningekuja na mgeni ingekuwaje? Basi bwana mshikaji kawa mkali sana. Ni mshikaji yani amekuwa kama anamdhalilisha sana mkewe bwana kutokana na mambo ambayo anafanya, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye yuko peke yake humu ndani na anafanya kila kitu yeye mwenyewe, hana msaidizi wote wa kazi. Lakini mshikaji yeye haelewi hilo bwana. Yeye anataka akirudi tu akute chakula kiko tayari, lakini nyumba pia iko safi. Na hii ni zana mbaya sana ambayo imetuathiri sana wanaume wa Kiafrika. Yaani wanaume wa Kiafrika hii bwana imetuathiri mno mno, inabidi tubadilike sana bwana. Kupitia stori hii ya kusisimua, nadhani wanaume tutajifunza jambo fulani hapa kwamba mwanamke sio kuachiwa tu majukumu yote bwana, kuangalia watoto, kulea familia. Hili ni jukumu letu wote bwana, sio kufua tu, sio kufanya nini, kila kitu afanye mwanamke. Hapana, inabidi na sisi tusike moja kwa moja katika malezi ya watoto bwana. Kupitia stori hii tujifunze jambo watu wangu. Okay, sawa bwana. Mwanadada baada ya purukushani nyingi sana za mchana kutwa bwana, hapa ndo amejipumzisha na mume wake bwana. Sasa wakati wamelala bwana, ghafla mtoto akaanza kusumbua bwana, mtoto akaanza kulia sana usiku bwana. Alipoanza kulia pale bwana, huyu mwanadada bwana amelala sasa usingizi hana ili wala lile. Anashangaa mume wake anamwambia, "Halo, halo, halo, hebu amka bwana. Amka, mtoto analia, umsikii kama mtoto analia?" Akamwambia, "Ah, lakini mume wangu mimi nimechoka. Kwani simwangalie mtoto kidogo? Amka bwana, muangalie, mbembeze mtoto. Mimi nimbembeze mtoto. Amka, mbembeze mtoto, mimi nimechoka na kazi bwana. Hebu amka haraka umwangalie mtoto." Ah, akaamka bwana akaanza kumbembeza mwanae bwana. Kati anambembeza mwanae, mshikaji bado anafoka. Unambembeza vipi hivyo? Mbona anazidi kupiga kelele? Hebu fanya anania nyamaze bwana. Sasa mimi nitafanyaje huko anyamaze? Na kati mimi hapa ndo nambembeleza na nishafika kiwango changu cha mwisho cha kumbembeza mtoto ili asinani. Ili asiendelee kulia. Kaenda nje huko, nenda kambembelezea hata sebleni huko bwana. Nitolee kelele hapa bwana, mimi nataka nipumzike, kesho natakiwa niwahi kazini mapema sana. Lakini sio fair unachokifanya. Huyu ni mtoto wetu wote. Mtoto anasumbua, unanifukuza mimi, unaniambia nibembeleze. Ndio nenda kambembezee ndani nani nje huko sebleni, nenda sebleni huko bwana. Mimi nataka nipumzike zangu, nimechoka bwana. Yaani mshikaji bwana hajali chochote kuhusu familia bwana. Yaani yeye anachojali ni kazi zake tu bwana. Yaani yeye anaona haya majukumu ya kubembeleza watoto, sijui ya kupika, kufanya nini, kamwachia yote mke wake, anaona ndio jukumu lake tu peke yake la kufanya mwanamke. Lakini kumbe haiko hivyo bwana. Maisha hayatakiwi kuwa hivyo kwenye familia bwana. Oya, jamaa anarudi kazini hapa bwana, anakuta watoto wake bwana wamekaa zao sebleni pale, mmoja na baskeli na nini pale, wamekaa na mama huku, mama bwana anambembeza mdogo wao bwana. Ah, mshikaji alivyoingia tu pale watoto wao, oh, dadi, akamwambia ah, mjambo wanangu, jambo baba, shikamoo baba, marahaba, he, wazima wazima, okay sawa. Wewe vipi tena? Mbona hapa sebleni panaonekana hivi? Huyu anaendesha baskeli huyu hivi, inatakiwa kweli aendeshe baskeli hapa sebleni? Kweli yani wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani wewe? Yani uchafu umejaa hapa, midoli iko scattered hapa kila sehemu, yani imetapakaa midoli na uchafu. Hivi watoto hawawezi kucheza sehemu nyingine zaidi ya sitting room? Kama ninakuja na mgeni ghafla inakuwaje sasa? Mbona unakuwa hivi wewe kiasi kuelewi?
Ah, sasa mume wangu mimi nitafanyaje? Hebu niambie. Nitaweka watoto huko pembeni na wakati mimi natakiwa niwe naangalia macho muda wote ya watoto. Utaweka nje pekee wacheze peke yao huko wakati mimi niko nambembeza mdogo wao hapa. Sasa inakuwaje namna hiyo lakini? Kwani nyie watoto hebu nendeni kwanza ndani. Watoto wakafukuzwa wakaenda ndani bwana. Kwenda ndani bwana, jamaa mwanamke akaanza kumwambia mume wake, hivi hivi unavyofanya sio sawa. Kwani unapenda kufukafuka mbele za watoto? Hivi unajisikia unapokuwa unanyanyua sauti yako mbele za watoto na unataka watoto wakuogope? Waniogope. Waniogope tu. Waniogope kabisa, hakuna shida. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wewe mwanamke ni mchafu sana yani. Kila siku nakueleza jambo moja. Nishakwambia tayari kwamba mimi sitaki kukuta uchafu hapa sebuleni namna hii. Vitu vimekaa ovyo ovyo. Hivi natakiwa mtoto aendeshe baskeli hapa sitting room kweli? Huu ni ujinga unaofanya. Ah, basi nisamee sana, nisamee sana mume wangu. Nitasafisha hapa sasa hivi. Wewe nenda kapumzike. Nitasafisha hapa sasa hivi. Usiwe na hasira na mimi. Nitasafisha hapa sasa hivi. Safisha haraka sana hapo. Mimi sitaki kukuta uchafu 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 hapa bwana. Na hili nyonyo nakupa kila siku. Hakikisha haya mambo hayajirudi. Mimi sipendi tabia bwana. Yaani mambo ambayo anafanya wanawake wenzako, wewe kila siku unalalamika hayo hayo tu kuyafanya, unalalamika hayo tu kufanya. Mbona wanawake wenzako wanafanya ya mambo? Wewe kinakushinda nini? Safisha nyumba yako bwana, acha masiala. Umesikia? Mimi sitaki uchafu bwana. Mshikaji yani anawaka ile mbaya yani. Yeye haangalii mazingira aliyokuta mke wake, haangalii tabu anazopata mke wake na watoto, yani hana nani msaidizi yoyote, lakini mwamba yeye hajali yani yeye akija ni kufoka ni kufoka, unajikuta nyumba iko chafu, haelewi lolote yani mzee huyu mwamba ni hatari sana bwana. Basi bwana, mwanadada anaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Hapa yuko anaendelea kufanya usafi wake nyumbani pale, akawa huko anaongea na simu bwana, anamwambia rafiki yake bwana, ah, aisee, hii ndoa imekuwa mtihani sana rafiki yangu. Yani niko na mwanaume ambaye yani ni mtu ambaye ha appreciate chochote. Yani kila anachokifanya yeye anachotafuta ni kosa tu. Kosa liko wapi ili aanze kufoka yani. Mimi nimechoka sana. Imagine nasimamia watu zaidi ya watano hapa ndani. Yani tuko watano. Na ni mimi peke yangu nafanya kila kitu kwa ajili ya watoto, nafanya kila kitu kwa ajili ya mume wangu, lakini ha appreciate chochote nacho. Yani kila ninachokifanya lazima atafute kosa. Yani hii ndugu yangu ni kichwa kinaniuma sana yani, kiasi ambacho sielewi cha kufanya bwana. Fika akamwambia, ah, ndio hivyo lakini sasa yani acha kabisa. Yani tena hapa sasa hivi ninavyokuambia naongea na wewe mtoto amelala ujue. Ndio maana nimepata hii nafasi ya kuongea na wewe. Na hivi ninavyokuambia naongea na wewe lakini naendelea kufanya usafi hapa. Kwa hiyo naomba kwanza ni concentrate na usafi, alafu nadhani tutaongea tena baadaye, sawa? Lakini ndio hivyo. Yani ndoa imekuwa ni ngumu sana bwana. Mwanadada haelewi kwa kweli, namuendesha sana kwa sababu kichwa kinamuuma. Kila anachokifanya jamaa ha appreciate chochote, yani haelewi chochote kile. Yeye ni kufoka ni kufoka tu. Yeye kutafuta kosa dogo tu anaanza kunyanyua sauti yake mbele ya watoto nyumbani hapo. Hamna amani kabisa. Okay, asubuhi imefika bwana, mwanadada anaandaa breakfast kwa ajili ya familia bwana. Kaekea watoto wake chai na nini hapa, kila kitu ameweka tayari mezani pale. Mshikaji anakuja naye kashatengewa tayari bwana, anakaa pale kula. Wakati anataka kumaliza pale kuandaa, mtoto wake akamwambia mama, nahitaji nani, nilikuwa naomba niwekee Blue Band. Akamwambia ah, sasa mwanangu mimi niko na haraka saizi hapa na namwandaa mdogo wako naye nimpeleke kliniki. Kwa hiyo cha kufanya, nenda pale nani kwenye friji, nenda kachukue. Ah, jamaa akamwambiaje? Simpe hicho anachokitaka, kwani siuende kumchukua, kwani kwenda kumchukulia mtoto kuna shida gani? Hebu kamchukulie mtoto. Ah, lakini hapo hapo kwenye friji tu hapo mtoto anaweza akaenda mara moja akaenda akachukua. Kwani kuna shida gani akienda kuchukua hapo? Ah, wewe nakwambiaje, nenda kamchukue. Nenda kamchukulie mtoto, mpe hicho anachokitaka. Basi bwana mwanadada akakimbia haraka haraka, akaenda kumchukulia bwana Blue Band karudi. Alivyorudi mtoto tu, amwekea mtoto, vipi niwekee wote? Eh, ndio tuwekee mama. Okay sawa. Baada ya kuwekea tu watoto, baba naye, na mimi nahitaji bata. Ah, kama sasa ungesema muda wote vitu vyote ukaleta kwa pamoja, kwa sababu hiyo bata yenyewe ilikuwa huko nikotoa na ni Blue Band. Sasa mimi nimeshindaje kusema basi nisaidie mara moja mimi nimwandae mtoto. Nimesema nenda kalete, kaletee bwana. Mimi nataka kunywa chai sasa hivi niondoke zangu. Tusianze kugombana gombana complain vitu ambavyo havieleweki. Ah, si bwana mwanadada akaona siwe shida, akakimbia haraka haraka bwana kwenda kumchukulia mume wake bata, akamletea pale, akamwambia hii hapa bwana, akaweka pale, afu akaendelea na shughuli zake kumwandaa mtoto wake naye mdogo huyu anatakiwa aende kliniki bwana. Kwa hiyo yani mwanadada yuko busy siku zote, yani yuko busy, yani hana msaada wote, lakini bado haonekani anachokifanya. Yani kwamba mwamba anaona kama binti bwana hafanyi chochote kwenye nyumba yake yani. Okay, sawa, kashamaliza kuandalia breakfast bwana, familia yake yote ishapata breakfast tayari pale. Sasa yeye sasa anampeleka mtoto wake mdogo yuko kliniki bwana. Kwa akawa anawaga pale, jamani, kwa lini, kwa lini jamani, nawapenda nawapenda mimi, ngoja niwakimbie jamani. Kawaga watoto zake pale, mzee huyo kaondoka zake bwana, anampeleka mtoto kliniki. Yani huyu mwanadada bwana ni kila siku yuko busy, kila siku inayoenda kwa Mungu. Yeye akiamka nyumbani hapo ni busy busy, kwa sababu familia ni kubwa, familia ya watoto watatu, yeye na mume wake, yani ni shida mwanzo mwisho. Basi bwana, leo mwamba kauli zake kazini bwana, kamkuta mke wake bwana anamsafisha mtoto wake kidonda bwana. Akamuuliza vipi, nini kinaendelea hapo? Akamwambia ah, bwana mtoto leo alikuwa anacheza hapo bwana akadondoka. Unaona sasa, unaona usipokuwa makini, yani wewe kila siku yani ni excuse tu, ni excuse tu ndani. Haya, mtoto kadondoka, ulikuwa wapi mpaka mtoto anadondoka? Ah, sasa ina maana mimi ningefanya nini? Hii ni accident tu ambayo imetokea, hii ni ajali. Mimi nawezaje kuzuia ajali? Naweza ni ina maana watoto wasicheze, niwafungie humu ndani kuangalia muda wote? Hapana bwana. Usi unanyanyua tu kelele bwana, kupiga piga kelele na kufoka foka bila mambo yote ambayo yana msingi bwana. Mtoto alikuwa anacheza kwa amedondoka, ameumia. Mimi nawezaje kuzuia masuala ya ajali? Eh? Afu kila ninachokifanya mimi humu ndani wewe, yani kila siku kila ninachokifanya mimi wewe humu ndani kwako yani ni zero. Yani hamna kitu ambacho nakifanya kwa kiona kimekaa sawa. Eh? Hivi hii ndoa mimi nijua labda tunakuja kushirikiana. Kumbe ndoa ni mimi upande wangu peke yangu kubeba majukumu yote ya familia. Hii sio sawa kabisa. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe ambaye kila siku vitu vyote unaniachia mimi? Yaani kila kitu unadondoshea mimi. Eh? Mtoto akiumia ni mimi. Mtoto akifanya hiki ni mimi. Mtoto wewe ni mwanaume wa aina gani? Mimi nashindwa kukuelewa.
Sawa, haina shida. Nitajitahidi, nitafanya unavyotaka, nitafanya vizuri zaidi unavyotaka. Lakini si sawa kabisa unachokifanya. Mwanadada bado leo kafungua mdomo bwana, kumwambia jamaa ukweli, lakini jamaa kama pointi imemwingia, maana ikaonekana kama kazubaa fulani hivi bwana. Okay, sawa. Leo mwanadada bwana leo kakasirika sana bwana, kaamua kutoka zake usiku mzee, kakaa hapa sitting room anafikiria mambo yake bwana, jinsi anavyoenda pale ndani bwana. Mshikaji kaona ngoja amfuate huko huko bwana. Alivyokuja hapa sebuleni bwana, mshikaji akamwambia, vipi mke wangu, mbona umekaa hapa alafu umekasirika sana? Mwanamke katulia tu mzee. Akamwambia, najua na react vibaya sana mbele yako, lakini naomba nisamee bwana, mimi ni binadamu, kuna saa nyingine nakuwaga na hasira ambazo sielewi zinatoka wapi, lakini naomba nisamee bwana, nitajifunza namna ya kuongea na wewe vizuri. Hapana, sio tu unajifunza namna ya kuongea vizuri, alafu unanifokea mimi mbele za watoto eh? Kila ninachokifanya kwangu mimi wewe kwako unakiona hakina maana kabisa. Wewe ni mtu wa aina gani ambaye huappreciate chochote kutoka kwangu eh? Tena unanifokea mimi mbele za watoto. Kwa nini nakuwa hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Hapana mke wangu, usiseme hivyo bwana. Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha. Naomba ya mambo tuyamalize yaishi bwana. Eh? Unajua tena mimi ninavyokupenda bwana. Acha kuchukua. Ah, sio unavyonipenda tu bwana. Mimi usinifokee mbele za watoto bwana. Mwanadada kalainika pale, mzee kachukuliwa, kapelekwa chumbani. Inavyoonekana bwana, mwamba anataka jambo lake huyu bwana. Sio kwamba kuomba msamaha, kwamba msamaha tu kwamba kakaa down, hapana, ila inaonekana kuna jambo anataka huyu mwamba bwana. Basi akamwambia mimi sirudi tena bwana hiki kitu bwana, tena sirudi tena kufokea, sawa? Basi bwana, mtoto wa kike akaingia zake ndani na mume wake bwana. Basi bwana, mwanadada yupo zake sitting room hapa anambadilisha mtoto wake bwana mdogo yule nguo bwana. Ah, anabadilisha diaper mzee. Bana mshikaji anatoka huko ndani bwana. Anamuuliza vipi? Mbona nasikia harufu ambayo haieleweki huko ndani? Kuna nini? Akamwambia ah, nambadilisha mtoto diaper hapa ndo maana. Ah, sasa ndo analia hivyo, hebu mbembeleze bwana. Akamwambia sasa ndo hivi, nambadilisha diaper hapa. Ah, ghafla wanashangaa sauti kutoka chumbani kwa watoto huko. Mama, mama, Brian amejisaidia. Ah, akamwambia umesikia? Umeona? Hicho ndo kinachonuka huko. Ndo kinachonuka huyu jamaa huko kashafanya mambo, kashaharibu tayari. Unaona sasa usivyokuwa makini mwanamke. Eh? Yaani ungekuwa makini lazima ungegundua tu kwamba mtoto kama sasa mimi ni makini, mtoto kajisaidia huko ndani, mimi nipo huku na hapa unachoona mimi hapa nambadilisha Fiona nguo hapa sasa hivi. Alafu unaniambia kwamba mimi ningekuwa makini. Umakini wangu uwe kwenye nini hapa sasa hivi kugundua kwamba mtoto amejinyea huko ndani? Wewe mimi mbona sikuelewi yani? Nakwambia lazima ungegundua tu kama mtoto kashajinyea huko. Eh? Nyumba inanuka, nyumba inanuka, yani umekaa hapo na unasema hujagundua, hujagundua, hujagundua kitu gani sasa? Angalia sasa hali ilivyobadilika hapa ndani. Hebu nenda kaoshe huko bwana, kabadilishe mtoto huko. Basi bwana, wapo kwenye katikati ya jambo lao bwana. Wanaanza kufanya jambo lao bwana hapa ndani kwao bwana. Ghafla nashangaa mlango unagongwa bwana. Watoto wanagonga mlango eh. Wanataka kufungua mlango, vipi bwana? Nini shida? Ah, mama, mdogo wangu bwana amepata njozi mbaya, amepata ndoto mbaya zinaogopesha. Akamwambia ah, okay, sasa nini shida mwanangu? Baba, kweli mimi naogopa kulala kule, naogopa peke yangu, kulala peke yangu. Naweza tukatumia chumba chako leo? Akamwambia basi haina shida mwanangu, ingieni ndani, ingieni ndani. Ah, basi bwana akachukua watoto wake bwana, akaingia nao ndani bwana, akaenda nao kitandani kabisa. Ah, mshikaji anakuja pale anakuta watoto wapo ndani kwake bwana chumbani. Ah, ambia wewe vipi tena? Mbona wao itakiwa chumbani kwenye chumba chao, mbona wako hapa tena? Kabla ndio hivyo bwana, huyu hapa kaniambia mdogo wake leo amepata njozi nani, njozi zinazomuogopesha na kakataa kulala kule, anataka leo kulala na sisi hapa. Kwa hiyo tutakuwa nao leo hapa. Ah, tutakuwa nao kivipi tena? Ina maana umesahau kama tulikuwa katikati ya jambo fulani tunafanya jambo fulani? Nikamwambia ndio, lakini sasa watoto ndio wamekuambia hivyo kwamba leo wameota ndoto mbaya na wanataka tulale na sisi hapa. Eh? Kwani kuna kitu gani ambacho hujakielewa hapa? Ah, sasa sijakielewa. Mimi nilikuwa kwenye jambo langu bwana. Ah, huu ni ujinga huu bwana. Ongea na kula. Ah, tulia, ni sasa, ni leo tu, ni leo, ni sasa hivi tu. Sikiza nikuahidi. Baadaye basi tutafanya hili jambo. Baadaye ngoja tu walale. Ngoja tu walale hapa, baadaye tupate usingizi tutafanya hili jambo. Ah, hii sio bwana, mimi sijapenda bwana kabisa watoto nao bwana. Ah, basi mshikaji bwana kakasirika sana bwana. Yaani yeye hajali kabisa kuhusu watoto, anajijali yeye mwenyewe tu mwamba bwana. Yaani watoto wamemwambia wana njozi mbaya, wanataka kulala naye, mshikaji anakataa kwa sababu alikuwa katikati ya jambo lake bwana. Yeye analalamika tu, anamlalamikia mke wake. Mke wake anamwambia wewe tulia. Kama hili jambo hivi kufanya utafanya baadaye. Kwani una haraka gani? Mimi nipo ni wako tu. Basi bwana. Okay, sawa. Leo bwana mwanadada amekaa na furaha sana na mume wake hapa bwana nini? Akamwambia bwana leo na kitu kizuri sana nataka nikuambie mume wangu. Leo nimefurahi sana bwana. Mshikaji akamwambia, he, kitu gani hicho? Hebu nishirikishe na mimi nifurahi mke wangu. Akamwambia okay, sawa. Leo bwana mimi nimepata nafasi ya kazi bwana. Nimepata kazi bwana. Umepata kazi? Eh, umepata kazi. Una uhakika unachokiongea eh? Yaani una tatizo gani? Akamwambia, na tatizo gani kivipi? Yaani unasema umepata kazi, ina maana nani ataangalia watoto hapa nyumbani? Unavyosema umepata kazi, nani ataangalia watoto hapa nyumbani? Akamwambia ah, lakini mimi nisha plan kila kitu tayari. Kama ni watoto wengine hao washakuwa tayari wakubwa, na mimi niliacha kazi yangu kwa sababu ya hao watoto. Watoto washakuwa wakubwa tayari sasa hivi. Fiona naye kashakuwa tayari mkubwa sasa hivi, naweza nikamregister kindergarten. No, mimi naweza nikafanya kazi zangu. Alafu isitoshe, hao watoto muda wanaoenda shuleni, mimi ndo muda naotoka, na muda wanaotoka kazi shuleni wao, mimi ndo muda nafunga ofisi huo. Eh, kwa kila kitu mbona kipo plan, itaisha plan kila kitu tayari. Nadhani kila kitu kitakaa sawa kabisa, wala hamna shida yoyote. Ninachotaka mimi ni wewe tu kukubalia hiki kitu. Akaambia ina maana kitu kumbe ulikuwa ushapanga tayari. Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki ufanye kazi yoyote, kwa sababu nimekufungulia nani supermarket ili uangalie watoto wangu tu hapa nyumbani na nyumba basi. Sasa leo hii wewe unaniambia kumepata kazi, ina maana hiyo kazi itakusaidia nini wewe? Eh? Baada ya kuangalia familia yangu niambie umepata kazi, kazi gani? Mimi nimeshakwambia. Lakini mbona nimenikuta mimi ni career woman, mimi nikuta mimi na kazi zangu. Eh? Sasa hivi unavyonikatalia hivyo na maana mimi sifanye kazi, na maana maana gani sasa? Mimi sijapenda kabisa hii attitude yako. Akamwambia ndio hivyo.
Hii conversation iishie hapa. Mimi sitaki tena kuendelea kuongelea hii swala. Lakini nishakwambia kabisa, hamna kufanya kazi. Nishakwambia tayari. Mimi sitaki ufanye kazi kwa sababu nataka uangalie watoto wangu tu. Okay, asubuhi bwana imefika bwana. Mwamba ndo anatoka zake anaenda kazini bwana. Anamkuta mke wake ndo anaandaa watoto bwana. Ah, ambia wewe vipi? Mbona ni saa 1:30 tayari bado upo ndani mpaka saa hizi? Akamwambia da, samahani mume wangu bwana. Nimechelewa leo kuamka kwa sababu mtoto alikuwa ananisumbua usiku kucha. Ah, mtoto anakusumbua usiku kucha. Ndio acheleweshe kuwapeleka watoto shule sasa. Akamwambia ndio hivyo jamani, nimekuambia lakini kilichotokea nimepitiza kulala, yani usingizi umenichukua kwa sababu nimechelewa kulala. Mtoto usiku kucha alikuwa ananisumbua. Yaani wewe sijui, yani sikuelewi, unajua mimi mambo yako unayofanya, yani sikuelewi kabisa. Sasa saa 1:30 watoto wataenda saa ngapi shule? Mimi mwenyewe nitaenda saa ngapi kazini? Eh? Akamwambia lakini usijali, mimi najua umeshachelewa tayari. Mimi nitapeleka watoto mwenyewe shuleni. Wewe unaweza tu kaenda kazini. Fanya hivyo, peleka watoto shuleni bwana, nani mapema bwana. Mimi naondoka zangu kazini sasa, nishachelewa tayari. Akaondoka zake bwana mshikaji. Yaani mshikaji yeye hajali chochote kinachoendelea hapa nyumbani bwana. Mke wake yeye anapambana na familia nzima, ameibeba mabegani kwake, lakini mwamba yeye anaona yani muhimu kwake ni kazi tu, lakini familia kwake sio muhimu sana kuiangalia kwa ukaribu. Lakini ni kitu ambacho si sawa kabisa mshikaji anachokifanya, kwa sababu anampa mzigo mzito sana mke wake. Watoto watatu peke yake waangalie, na yeye mwenyewe pia amhudumie. Hii ni issue bwana. Hii inapaswa tujifunze jambo. Basi bwana, mwanadada bwana ameonekana ni mtu ambaye hana furaha kabisa kwenye ndoa yake bwana. Sasa imefika usiku hapa, mama ndo anataka kulala bwana. Anambia mke wake, mbona umekaa hivyo umenuna? Una kitu gani mke wangu? Unajua mimi sipendi kukuona hivyo bwana. Unajua mimi nakupenda sana. Akamwambia okay, nashukuru. Na mimi nakupenda, asante. Lakini naomba nikuulize swali Bobi. Hivi ni kwa nini wewe hutaki mimi nifanye kazi? Yaani kwa nini hutaki mimi niwe mfanya kazi? Yaani tatizo liko wapi hasa? Ah, mshikaji akamwambia, kwani wewe unachotaka kufanya kazi, unataka kufanya kazi kwa ajili gani hasa? Eh? Kwa sababu mimi nimekufungulia supermarket, uiendeshe ile supermarket. Uisimamie kila kitu, nimekuachia wewe pale. Sawa. Isitoshe kila kitu hapa ndani mimi nasimamia. Eh? Hela yoyote unayotaka mimi nakupa. Sasa wewe unafanya kazi kwa ajili gani? Ah, lakini mume wangu kazi yani pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu wewe. Pesa sio kila kitu nasema, si ndio? Eh, kwa nini Dangote anaendelea kuwekeza kama pesa sio kila kitu? Mimi nilichotaka ni mwanamke ambaye ni traditional wife, mwanamke wa asili ambaye atakaa kuangalia familia yangu, sio mwanamke ambaye anaenda kuhangaika tena huko. Na nikuonye tu, sitaki tena ili jambo tulizungumzie tena kwa mara nyingine, sitaki kulisikia tena. Usiku mwema. Mshikaji akavuta shuka bwana akalala. Oh ya, mwamba yuko zake nyumbani hapa bwana, anaongea na simu bwana. Ile na round round mwanangu ndani pale, anaenda zake nani jikoni bwana. Anakutana na mavyombo kibao bwana, amekaa pale kwenye kitchen cabinet bwana. Ah, akamwambia yule mshikaji wake anaongea naye kwenye simu, tulia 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 kidogo, nakupigia muda sio mrefu, nakupigia. Eh bwana, akatoka pale akamfuata mkewe. Afika mkewe anakuta anabembeleza mtoto. Ah, baba baba baba, vipi tena? Kule jikoni inakuwaje vile? Mbona jiko ni chafu namna ile? Akamwambia sasa unaona hapa kama mwana mtoto ananisumbua, nimemaliza kupika muda sio mrefu sasa hivi hapa, niko nambembeza mtoto kwanza hapa alale, ili akishalala ndo nifanye shughuli nyingine. Akamwambia, yani wewe kila siku ni excuse tu, kila siku ni excuse tu. Uchafu ni uchafu, mwanamke mchafu sana. Ah, sio mimi, sio kama mimi ni mchafu napenda. Sio lakini hapa nambembeza mtoto jamani, hapa nambembeza mtoto ale kwanza alale. Nimeweza kupika muda sio mrefu. Mimi mbona nitaenda kusafisha, hamna shida. Nimeshapanga tayari jambo nitaenda kusafisha. Wewe bwana usiwe na wasiwasi. Hakuna, sio na wasiwasi. Mimi sitaki kuona uchafu chafu ndani kwenye nyumba yangu bwana. Umesikia bwana? Hebu nenda kasafishe pale bwana. Akamwambia okay sawa, hamna shida. Mimi nitaenda kusafisha, haina shida. Ngoja mwanangu alale. Samahani samahani sana kukuonyesha uchafu. Mimi nitaenda kusafisha. Ndio kasafishe bwana. Mimi sitaki kuona tena uchafu pale. Sitaki kurudia tena ile swala. Umenielewa babla? Nenda kasafishe bwana. Yaani mshikaji anagubu hatari yani. Yaani yeye hajali hata mazingira ambayo mke wake pale anapitia na watoto, analea watoto, anaangalia kila kitu, lakini mshikaji yeye ni gubu, ni gubu, ni gubu ndani ya nyumba. Yaani haelewi lolote linaloendelea pale ndani bwana. Huyu mwamba bwana ni balaa sana bwana. Basi bwana mwamba amelala zake bwana, anakoroma usiku bwana. Ah, mtoto wa kike kakaa kitandani tu analia bwana. Yaani usingizi hauji kabisa, mawazo kibao kuhusiana na ndoa yake bwana, namna anayoyapitia bwana. Mshikaji anastuka anamkuta mwanamke analia bwana. Ah, ikabidi amuulize, mke wangu, kwani una shida gani? Mbona unalia mama mtoto? Hebu niambie una tatizo gani? Akamwambia, hebu niache bwana, achana na mimi bwana. Usinishike, hebu niache. Ah, sasa sikuache vipi? Hebu niambie una shida gani? Wewe ni mke wangu, kama una tatizo lazima nijue. Nijue shida ni nini ili tuangalie namna ya kufanya. Sasa unalia tu alafu niamini nakushika unaniambia usinishike. Kwa nini unafanya hivyo? Hapana, wewe mimi ni mke wako, na hakika mimi ni mke wako. Kwa nini unanitreat kama housemaid? Yaani unanitreat mimi kama mfanyakazi wa ndani. Sio mkeo mimi. Yaani unanifanyia kama unanichukulia kama mfanyakazi wa ndani. Eh, hivi nifanye nini mimi ili unielewe? Au nifanye nini ili mimi kiwe kizuri kwako? Maana kila ninachokifanya kwako ni kibaya. Kila ninachokifanya kwako huappreciate chochote kutoka kwangu. Eh, majukumu yote mimi hapa ndani nayabeba mimi peke yangu hapa ndani. Yaani as if kwamba mimi na wewe sio partner. Eh, as if mimi na wewe kwamba ni watu ambao hatuna ushirikiano wote kwenye familia. Yaani unachoangalia wewe ni pesa, kutafuta pesa tu, lakini changamoto zote hapa nyumbani nizibebe mimi. Hii si sawa kabisa, hii sio fair. Mimi sikujua kama ndoa inakuwa hivi bwana. Sikujua kabisa, na ningejua hivyo nisingeingia kwenye hii ndoa mimi na wewe. Ah, lakini mke wangu niache, achana na hili jambo bwana, hebu niache. Ah, lakini mke wangu, mshikaji akaanza kuwaza na akasema, lakini pengine na mimi nasingua. Sasa mke wangu mbona amekuwa hivi? Lakini mimi nafikiria kwamba hivi vitu wanawake wanafanya, mbona dada zangu mimi wanafanya hivi? Eh? Ah, mimi sio dadako. Mimi sio dada yako, mimi ni mkeo, mimi sio dada yako. Umenielewa? Eh, lakini mimi mwanamke kaondoka akakasirika sana bwana. Yaani mwanamke hataki kusikia chochote kwa huyu jamaa yani. Anajuta kabisa kwenye hii ndoa, yani anajuta kuingia kwenye hii ndoa kwa sababu mshikaji yeye anawaza kutafuta pesa tu yani. Lakini majukumu yote ya familia, changamoto zote za kifamilia bwana, kamwachia mkewe hapo ndani bwana.
Okay, sawa mwamba bwana leo yuko hapa anaongea na simu bwana, anaongea na mdogo wake mmoja hivi anaitwa Derek bwana. Huyu mdogo wake bwana yuko nje ya huo mji bwana. Lakini anamwambia kakake bwana, nimekumisi sana brother bwana, ila niko likizo ya kikazi, nadhani mwezi ujao nitakuja kukutembelea nyumbani kwako bwana. Mshikaji akamwambia mdogo wake bwana, karibu sana bwana, mimi nakukaribisha sana nyumbani kwangu bwana. Vipi lakini shemeji na watoto wote wazima? Akamwambia bwana, sisi hapa wote tuko salama kabisa mdogo wangu. Ila karibu sana nyumbani bwana. Siku yote wewe ukiwa tayari, wewe utaniambia tu, lakini usisahau ile zawadi yangu ya saa ambayo nilikuambia bwana. Derek akamwambia haina shida brother, nitakuja nayo bwana. Okay, akamkatisha akamwambia subiri subiri kidogo, naona bosi wangu ananipigia simu hapa, naomba nikate simu ili nijue kwamba bosi wangu anasema nini. Anapokea simu ya bosi wake bwana. Bosi wake akamwambia bwana, nakuhitaji ofisini mara moja kama uko around. Akamwambia bosi, niko around, nakuja sasa hivi hapo. Basi bwana, mamba akazama kwenye ndinga akaondoka zake bwana. Basi bwana, mwanadada yuko hapa anamlisha mtoto bwana, huku anaongea na simu bwana. Yule dada wa dukani bwana akampigia simu bwana, dada yake ambaye anamsimamia supermarket yake, anauza supermarket yake bwana, akampigia simu anamwambia bwana, kuna mzigo hapo umeingia, lakini mzigo natakiwa kuchukua, kabla sijauchukua lazima wewe usaini bwana. Kwa hiyo dada, mimi nilikuwa nakuhitaji hapa dukani mara moja. Akamwambia hivi wewe Jeni, ina maana mimi kila kitu ninachokifanya lazima mimi nipitie? Ne? Kwa nini huwezi kuhandle vitu wewe mwenyewe tu hapo dukani mpaka mimi kila kitu nifanye mimi, kila kitu nifanye mimi? Mimi niko busy sana saizi bwana na familia unajua. Ndio maana wewe upo. Kaambia ndio dada, lakini sasa ndio hivyo, ni huyu mtu hapa ambaye ameleta mzigo, mwambie basi nitakuja kesho asubuhi. Ah, hebu kata simu kwanza, mimi niko namlisha mtoto hapa. Basi akatupia simu pembeni. Dada yuko busy ile mbaya bwana. Maliza kumlisha mtoto hapa, mtoto analia, anambembeleza mtoto bwana. Ikabidi ampeleke mtoto aende kupumzika ndani bwana. Mtoto ameenda kupumzika ndani bwana, anamsogelea mume wake, anamwambia mume wake, ah, sasa anajikanyaga kanyaga pale, samani, naweza nikapata muda wako hata dakika 2 tu niongee mimi na wewe? Akamwambia, ah, ni kitu gani ambacho unacho unataka kuongea na mimi ambacho hakiwezi kusubiria nikamaliza kazi zangu hapa? Akamwambia, hapana, lakini ni kwa vizuri kama ungenisikiza hata dakika 2 tu tuongee. Haya, okay, dakika 2 na kazi hapa niko busy sana. Sawa, hebu ongea, unasemaje? Ajingatangata. Oh, mimi baby, sijui ongea nini? Hebu ongea. Mbona unajingatangata? Ah, okay, sawa. Mimi nilikuwa naomba tutafute nani? Tutafute mfanyakazi wa ndani. Ah, mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa ndani wa nini? Wa nini? Yani aje kufanya nini? Aje kuloga watoto wangu hapa ndani, si ndio? Ah, bibi sio kuloga watoto wako. Mimi hapa na ujue nina vitu vingi hapa, si Fiona naye nimpeleke shule, niwachukue wengine niwapeleke shule, si nifue, ni kila kitu nifanye mimi hapa. Bado wewe hapa sijakupea. Yani kila kitu kimedondokea mimi, lakini ingekuwa vizuri sana kama ningepata housemaid akanisaidia. Akamwambia ni ndio ujinga ambao ulikuwa unaniambia. Ndio ujinga ulikuwa unataka unichukulie unipotezee muda wangu. Nimeshakwambia tayari. Ni kitu gani kigumu wewe kukihandle kwenye familia? Eh? Mbona wenzako wanawake wenyewe wanafanya mambo wenyewe? Wewe kwa nini unataka wasaidizi wa kusaidia? Eh? Hivi unataka third party aje hapa ndani aanze kufuatilia maisha yetu tena, si ndio? Akamwambia hapana, lakini mimi nilikuwa tunahitaji msaidizi ambaye anaweza kanisaidia vitu vidogo vidogo vya ndani hapa. Eh? Kama kufua, kama ila vitu vingine ku take care ya familia yangu kila kitu nitafanya mwenyewe, lakini kuna vitu kama kufua, kupika, kufanya nini? Hivi tunaweza tukasaidiana na wewe mtu simtafuti mimi. Ni mshirikiano wa mimi na wewe, mtafute. Kuna watu ambao wamejifunza hivi vitu, ni well trained ambao na list yao kabisa. Tunaweza tukajitahidi mimi na wewe tukatafuta. Akamwambia sikiliza nikwambie. Mimi sitaki mfanyakazi wa aina yote hapa nyumbani kwangu. Mimi ninachotaka ni wewe uangalie familia yangu na nimekuoa wewe kwa ajili hiyo, si kwa ajili ya jambo lingine. Umenielewa vizuri? Na kuanzia leo sitaki conversation ya housemaid hapa ndani kwangu. Sitaki kusikia tena unataka dada wa kazi hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Tena ondoka hapa. Nataka ni concentrate na hiki ninachokifanya hapa. Basi bwana mshikaji nikakaa katili katili tu, yani hataki kumsikiza mawazo yote mwanamke wake bwana. Lakini mwanamke wake anajaribu kumueleza kile kitu ambacho kinatakiwa kifanye ili kiweze kumsaidia, lakini bwana mwamba haelewi chochote yani. Okay, mwanadada leo bwana akamletea mume wake taarifa bwana kwamba amepata taarifa kutoka nyumbani kwao kwamba bwana mama yake anaumwa sana bwana na anahitaji uangalizi wa karibu sana bwana. Sasa akawa anamwambia bwana, unajua mume wangu, nimepata taarifa bwana kama mama anaumwa sana bwana na anahitaji sana uangalizi wa karibu sana bwana. Na pale nyumbani sasa hivi mdogo wangu ambaye nilikuwa namtegemea ndo amesharudi zake kwenye masomo UK. Kwa hiyo inabidi mimi hapa ndo niende nikamwangalie mama hizi siku chache ambazo wewe utakuwa leave, kwa sababu wewe umeshapata likizo tayari hapa ya nani ya kazini, si ndio? Mshikaji akamwambia, ah, sasa itakuwaje sasa? Yaani unaendaje? Ndio hivyo sasa nitafanyaje? Kwa sababu mama anaumwa na anahitaji uangalizi wangu wa hali ya juu sana yani. Kwa ni siku chache tu, ni siku kadhaa tu nitaenda kukaa naye kama wiki hivi au mwezi, tuone kwamba ataendeleaje. Akisha recover tayari mimi nitarudi na kuendelea kwenye familia yangu. Akamwambia okay, sawa, haina shida. Kama utanifanyia favor tu ya kuondoka na watoto, mimi haina shida, nitakuruhusu uondoke. Akamwambia hapana, mimi siwezi kwenda na watoto kwa sababu itakuwa ni distraction sasa. Nitaenda kumsumbua tu mama. Hawezi kuwatake care hawa watoto kama bibi kwa sababu tayari ni mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo ataenda tu kumsumbua kule bibi yao. Basi utaenda na huyu mdogo. Hapana, siwezi kwenda naye pia. Huyo ndo distraction kubwa kabisa. Yaani huyo ndo atamsumbua zaidi bibi yake kwa sababu bado ni mtoto mdogo huyo. Usiku atakuwa anaendelea kusumbua. Kwa hiyo ina maana bibi yake ni mgonjwa, yeye hajui hilo kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo cha kufanya, wewe utabaki tu nao hapa nyumbani, mimi nitaenda kule, nitakaa na mama kidogo alafu nitarudi. Mama kisha kaa sawa. Mshikaji akamwambia sasa mimi nitawezaje kuwa control watoto wote watatu? Akamwambia a a, Yaani hamna shida yoyote baby, hamna shida yoyote. Mimi nitakuelezea kila kitu, nitakifanya kila kitu, kitakachobaki wewe ni execution tu. Lakini kila kitu nitaelezea, nitakuelezea namna ya kuwahandle hao watoto. Kila ratiba zote mimi nitakupa, nitakuelekeza kabisa namna Fiona anavyokula, nitakuelekeza kila kitu cha kufanya ni kuhusu watoto. Wala usijali, hamna kitu kigumu baby. Sawa? Mshikaji anambia sawa, haina shida basi, ngoja tuone itakavyokuwa. Ikifika muda wa kuondoka utaniambia ili nijipange tuone kwamba tunafanyaje. Sawa mke wangu? Akakubali, akamwambia sawa, haina shida. Basi mwamba hapa sasa mwana ndo anaenda kujifunza sasa. Hapa ndo anaenda kujifunza kwa sababu anaachiwa jukumu la familia ambalo alikuwa analifanya mke wake peke yake, alifanya yeye peke yake. Je, ataweza? Tustiki around tuone jamaa kwamba je, ataweza kutoboa kwenye hili? Hiyo ni issue bwana. Oh yeah, mwanadada safari imefika kuelekea kule kwa mume wake bwana, kwenda kumuuguza mama yake bwana. Kwa hiyo hapa sasa anampa details mume wake. Anamwambia sikiliza baby, hapa nishakuandalia kila kitu tayari, nishaandika kila kitu hapa kiko tayari. Hapa ina maana details za watoto wale Chelsea na mwenzake na Fiona zote zipo hapa, nishaandika tayari. Wewe ni kuexecute tu, wewe ni kusoma tu hapa, ila chochote kama utakuwa hujaelewa utanicheck kwa sababu nitakuwa niko online, tutakuwa tunawasiliana mpenzi wangu. Sawa sawa. Jamaa akachukua karatasi akaangalia, hebu hold on, hold on. Ina maana Fiona anakula mara tatu kwa siku? Akamwambia ndio, anakula mara tatu kwa siku. I say. Tena baby nikwambie kitu. Yaani chakula chake tena ukiandae umpe baada ya dakika 15. Ikizidi zaidi hapo, iki chakula kinakuwa tena sumu. Ina maana kitamsumbua. Na atakuwa anakusumbua analia. Sawa? Sawa. Alafu kitu kingine, vipi kuhusu jamaa anauza? Vipi kuhusu diaper? Diaper. Hiyo diaper sasa tusiseme. Kwa sababu inabidi uwe unamcheki kila baada ya dakika 45. Yaani kila baada ya dakika 45 umbadilishe diaper. Ukichelewa kumchange hiyo diaper, atapata diaper rashes. Kwa hiyo itakuwa ni matatizo kwa mtoto, sawa? Mshikaji akachoka akasema sasa hapa kazi ipo bwana. Kwa hiyo hicho ndio kilichoendelea bwana. Mshikaji kakabidhiwa majukumu ya ulezi sasa. Kapewa majukumu ya ulezi bwana. Mshikaji sasa ndo anaingia sasa kuwa baba sasa ambaye atalea watoto wake mwenyewe, mke wake ndo hivyo anaondoka zake sasa. Yes, alikuwa mkali. Tuone sasa ukali wake ataufanya kwa nani sasa mzee. Basi bwana, mamba yuko zake jikoni bwana, anamwandalia mtoto chakula bwana, lakini mtoto njaa inamuuma bwana, analia sana, analia mno bwana, kwa sababu muda wake wa kula umeshapitiliza tayari, lakini mzee ndo yuko hapa anamwandalia bwana, huko anambembeleza, nyamaza mwanangu, mimi nakuandalia msosi, utakula muda sio mrefu bwana. Mtoto haelewi, mtoto kachechamaa, mtoto analia sana bwana. Unajua mtoto wake mama bwana, mtoto anamuelewa zaidi mama kuliko baba bwana. Sasa hajamzoea ile kukaa naye karibu bwana, kwa hiyo mtoto anaona yote mashokorogweni mageni tu, yani haelewi yani bwana, mtoto analia ile mbaya yani mshikaji huku anambembeleza bwana, ghafla mzee nisiwe shida, ikaona bora amweke mgongoni bwana, ambembeleze bwana. Mshikaji kambeba na kanga kabisa mgongoni bwana, anaanza kumbembeleza bwana. Ila wakati anambembeleza bwana, mlango ukao unagongwa bwana. Mlango unagongwa bwana, anaenda kufungua, anakuta ni yule mshikaji yule mdogo wake ambaye alikuwa anaongea na simu siku ile, yeye mwambia kwamba atakuwa likizo kwa ataenda kumtembelea nyumbani, yule wa kuitwa Derek bwana. Kwa hiyo Derek ameshafika bwana tayari hapa. Anafika anaanza kumlaumu. Yaani mimi nimefika airport na masaa 2 nimekaa pale. Na kupigia simu zako pokei. Ndio nini sasa hii? Na wakati uliniahidi kwamba utakuja kunifuata na gari. Akamwambia samahani sana brother, samahani sana mdogo wangu. Yaani hapa ninavyoona hapa. Sikuwa sipokei simu kwa sababu hii. Naona bwana, nilikuwa sipokei simu kwa sababu nayoona hapa mtoto ina maana anasumbua sana, alafu nilikuwa mbali na simu mdogo wangu. Kwa hiyo nivumilie sana bwana. Subiri subiri subiri. Kwani kuna nini kimetokea? Kwani madam yuko wapi? Akamwambia tutaongea baadaye kidogo kuhusu hayo bwana. Hebu wewe karibu kwanza, hebu ingiza mizigo yako ndani kwanza, alafu tutaongea zaidi bwana. Lakini nisamehe kwa kilichotokea kwa sababu sijategemea iwe hivyo bwana. Mtoto ananisumbua sana bwana hapa. Kwa nampa chakula hapa sasa hivi nambembeleza ili alale bwana. Mshikaji anashangaa mbona shemeji hayupo nyumbani bwana, na namkuta kakake anambembeleza mtoto bwana. Basi bwana mwamba bwana amechoka na safari nini, amepumzika zake hapo kwenye kiti bwana. Kakake anatoka ndani bwana, anamstua. We Derek, Derek. Derek anasuka, anamwambia naam brother, niambie. Akamwambia bwana samani sana bwana, nilikuwa nimeingia ndani bwana, nilikuwa namlisha kwanza Fiona chakula bwana. Akamwambia hebu subiri kwanza kaka. Hivi unamlisha we chakula yani una vipi? Yani shemeji uko nani? Shemeji uko wapi? Akamwambia bwana shemeji yako bwana mamake anaumwa, kwa hiyo ameenda kumwangalia kidogo mamake bwana mpaka atakapopata nani nafuu bwana, maana yule mdogo wake amerudi zake UK kwa ajili ya masomo bwana. Akamwambia I say sasa hawa watoto vipi unaweza kweli kwa manage wote inakuwaje? Yani una cope vipi nao watoto? Akamwambia ndio hivyo sasa naendelea kucope nao hivyo hivyo, japo mambo ni magumu lakini okay, vipi Brian, vipi Chelsea nao wanaendelea? Wako fine, wako fine, wako vizuri kabisa, hawana shida. Okay. Subiri subiri kwanza. Saa ngapi hapo? Saa ngapi? Mshikaji anamwambia saa 11:30. Ai, Yesu wangu nimewasahau watoto shuleni. Mama mama mama. I say, wewe jamaa usiambie si mmesahau watoto shuleni. Akamwambia nimesahau kuchukua watoto shuleni bwana. Ngoja nikimbie mara moja nikachukua watoto. Wewe baki na Fiona hapa bwana. Nisubiri hapo dakika nusu saa narudi bwana. Ngoja niende mara moja nikachukua watoto. Nimesahau kabisa ni kuwachukua watoto shuleni bwana. Basi bwana, mama alikuwa amesahau, amewacha watoto shuleni bwana. Hiyo ni saa 11:30 bwana, toka saa 9 sijui saa 10 hajachukua watoto bwana shule. Ilibidi bwana akimbie haraka haraka aende akafuate watoto shuleni bwana.
Basi bwana Derek anatoka zake ndani bwana, anamkuta kaka yake anamlisha tena mtoto bwana. Akamuuliza, ah, brother vipi tena? Mbona umemlisha mtoto masaa mangapi tu aliyopita, sasa unamlisha tena? Akamwambia, ah, we acha tu. Yaani nahisi huyu mtoto anakula sana kuliko hata ndugu zake hawa. Yaani hawa wakubwa hawa hawali kuliko yeye. Huyu anakula sana. Yaani hii ni mara ya 14 namlisha. Mara ya 14? Mara ya 14, lakini mamake kwenye ile manual aliyoniandikia akaniambia anakula tu mara tatu. Lakini nashangaa mtoto kila saa analia njaa. Eh? Au utakuwa unakosea labda namna ya kuandaa hicho chakula chake. Akamwambia hapana, naandaa vile vile alivyonielekeza, lakini naona huwa anakula sana, yasi anakula sana. Basi mshikaji akanacheka, akamwambia leo awamu hii umepatikana sana bwana. Yaani awamu hii umepatikana, yani shemeji kakuweza sana bwana. Yaani wewe sasa hivi ndo unaangalia watoto, unabembeleza, unawabeba mgongoni, yani sasa sipati picha yani. Jamaa anamcheka kakake. Kaka akamwambia wewe acha tu, kuwa mwana, kuwa mdogo wangu na wewe utayaona haya. Haya ni ya kawaida sana kwenye familia yani yapo. Mshikaji akamwambia lakini safi sana, hayo ndo mapenzi yalivyo. Inatakiwa uwe baba bora kama hivyo. Mke wako hayupo na take cover ya familia nzima yani. Unaona bwana? Hivyo ndio inavyotakiwa bwana. Basi wakawa anacheka pale na nini. Basi mshikaji akaendelea na mambo yake mengine bwana. Siku inayofuata bwana, mwamba kaamka asubuhi asubuhi sana bwana, asubuhi na mapema sana bwana, anawaandalia wanae breakfast bwana. Ah, Derek anaamka bwana. Ah, namuona kakake yuko busy sana. Akamuuliza brother vipi? Mbona leo nakuona uko busy sana? Akamwambia ya niko busy bwana. Hapa nawaandalia breakfast yao hao madogo hapa kabla hawajaenda shule wapate breakfast yao kabisa bwana. Ah, anamuuliza kakake, unajua leo ni lini? Hivi kaka unajua leo ni lini? Akamwambia ah, leo kwani leo si Jumamosi leo. Ah, sasa Jumamosi breakfast ya nini saizi asubuhi asubuhi? Ah, bwana nimesahau bwana. Kumbe leo ni weekend. Akamwambia leo ni weekend bwana, watoto hawaendi shule. Sasa bwana kushangaa uko busy sana. Man, hebu tulia bwana, hebu relax. Hebu punguza stress bwana. Shemeji atarudi bwana, atakupokea mambo bwana. Ah, mdogo wangu mimi nimejisahau kabisa. Mimi najua ni siku ya shule pia. Akamwambia hamna bwana, leo ni weekend brother. Yaani mshikaji hata siku kasahau kabisa yani mwamba. Sasa hapa I mind you kwamba haya mambo yote alikuwa anafanya mkewe. Kwa hiyo mshikaji yeye alikuwa akija na foka foka tu, leo nini kinaendelea bwana, leo mke wake alikuwa anapitia mangapi bwana, lakini hili ni funzo kalipata bwana. Yaani mpaka siku anasahau hajui ni lini bwana. Yeye hata Jumapili anaamka saa 11 andae watoto wake bwana waende shuleni bwana. Sasa Derek anamcheka kaka yake, anamwambia bwana, punguza stress bwana, punguza mawazo brother bwana. Oya basi ni heka heka humo ndani na kuambia nini vurugu mechi ile mbaya ni bwana. Mshikaji bwana ametulia zao bwana, anashangaa mtoto analia kwa sauti kubwa sana ndani bwana, akatoka mbio pale na mdogo wake anakimbia chumbani bwana. Afika chumbani bwana, wanakuta mtoto bwana kadondoka bwana kutoka kitandani mpaka chini bwana. Mshikaji kumwokota mtoto bwana, na mdogo wake anamwambia bwana vipi kwani kaka imekwaje? Akamwambia bwana itakuwa kadondoka huyu, kadondoka kutoka kitandani mpaka chini hapa, ndio maana analia. Au nyamaza nyamaza mwanangu nyamaza. Mshikaji akachoka sana akasema dah, hii hali mbona sasa itakuwa ngumu sana, huyu shemeji arudi tu yani arudi kwa kweli. Maana mtoto kadondoka ndio hivyo sasa. Ah, sasa kama tuko mbali alafu kadondoka kwenye moto inakuwaje? Ah, aise, nini hatari sana bwana. Hapa ndo tuone kwamba kina mama wanapitia mangapi wanapolea familia bwana bila kuwapa support bwana. Okay, sawa. Kashamaliza kuandalia breakfast bwana, familia yake yote ishapata breakfast tayari pale. Sasa yeye sasa anampeleka mtoto wake mdogo kliniki bwana. Kwa akawa anawaga pale, jamani, kwa lini, kwa lini jamani, nawapenda nawapenda mimi, ngoja niwakimbie jamani. Kawaga watoto zake pale, mzee huyo kaondoka zake bwana, anampeleka mtoto kliniki. Yaani huyu mwanadada bwana ni kila siku yuko busy. Kila siku inayoenda kwa Mungu. Yeye akiamka nyumbani hapo ni busy busy kwa sababu familia ni kubwa, familia ya watoto watatu, yeye na mume wake. Yaani ni shida mwanzo mwisho. Basi bwana mwamba bwana, ulezi unaendelea na ulezi umekolea bwana. Hapa amekaa na mbembeleza mwanae bwana, anamwambia mdogo wake, ah, bwana nashukuru bwana, yuko amepata relief sasa hivi bwana, ametulia bwana, nahisi hajaumia sana bwana alivyodondoka kule kitandani bwana. Mambo ambayo alikuwa hayataki mwamba kwa mkewe bwana, na anamfokea fokea sana kusoma mambo ya uchafu na nini, sasa hivi anamkuta yeye bwana. Wanatoka pale sebleni bwana, wanakuta pako vurugu vurugu kabisa, yani alikuwa anachezea baskeli kacha hapo hapo, alikuwa anachezea midoli kacha hapo hapo bwana, alafu wamepotea pale, hawaonekani kabisa yani bwana. Sasa mwamba pale ikabidi aende kumwambia kakake bwana, ngoja niangalie nje bwana, naangalia nje bwana, huko anakuta mtoto bwana kaumia bwana, inabidi arudi fast amwambie kakake, ah brother bwana, I say bwana, binti yako bwana ameanguka ameumia bwana, alikuwa kwenye cabinet juu kule bwana, akakurubuka huko kashuka kaumia bwana. Kwa hiyo hebu nionyeshe sanduku la nini lile sanduku la huduma ya kwanza fasta, nikamfuatia huduma ya kwanza. Ah, yes, jamani ni watoto bwana, mnakuwa hivi bwana, mnatupa heka heka, lakini kwani kule ulikuwa unafanyaje eh? Ah, pole pole sana, pole bwana. Bali akawa anampaka paka dawa pale. Haya mambo yote alikuwa anafanya mke wake, na yeye alikuwa anamfokea fokea mke wake, hata mtoto akiumia yani hataki kushughulika kabisa, namwambia ni uzembe. Vipi sasa yeye naye sasa hivi ni uzembe eh? Hivi ndio hivyo hali ilivyo kwenye familia bwana, inabidi tujifunze, na kwenye hii movie bwana tutajifunza jambo kubwa sana bwana. Sawa wanaume ambao tuta tabia kama hizi bwana, hizi tabia sio nzuri kabisa bwana. Lazima tuwe bega kwa bega na kina mama zetu bwana katika mchongo wa kuangalia familia bwana. Basi bwana, leo mwamba bwana kam video call mke wake bwana, anaongea na mke wake bwana. Mke wake anamwambia vipi bwana, kuhusu watoto mnaendeleaje hapo nyumbani? Mshikaji akamwambia ah, yani hapa ni kama niko jehanamu rafiki yangu, yani hapa bado scope nao kabisa, yani mambo ni magumu sana mke wangu, yani mimi nakuombea tu mama, baki salama, urudi salama, urudi faster bwana, maana mimi hata sielewi kinachoendelea hapa. Akamwambia ah, ndio hivyo, jitahidi tu bwana, angalia watoto wetu bwana, mimi nitakuja. Namuona Derek, huyu ni Derek. Akamwambia yani yeye bwana amekuja hapa anaomba kama siku tatu nne hivi. Akamwambia ah, hey Derek mambo. Akasalimiana na shemeji yake paka, akamwambia shemeji, fanya mpango tu urudi aisee bana, maana mambo huko ni vurugu vurugu yani bwana, fanya urudi, tunakusubiri bwana, tumekumisi sana. Basi bwana, nimewamisi pia bwana, mimi nawapenda sana bwana, nitarudi very soon bwana. Basi bwana Derek akawa anamuuliza kaka yake, anamwambia ah, sasa kaka, ya mambo mimi kama ni stress sana yani kuyabeba wewe peke yako ya mambo. Vipi kuhusu mfanyakazi wa ndani yani, umefikiriaje kuhusu jambo hilo?
Mshikaji akamwambia mfanyakazi mimi wa nini bwana? Mfanyakazi ni nichukue mfanyakazi wa nini wakati shemeji yako yupo, mke wangu yupo? Akamwambia ah ah, brother unakosea bwana. Usilete mawazo yako kwenye ndoa bwana. Hali ya mambo sio kabisa. Hapa house girl anaweza akakusaidia mambo mbalimbali hapa ndani. Kama sasa hivi hapo unaona sisi tunahangaika na watoto, lakini kama angekuwepo yeye hapo, fikiri hii hali ingekuwepo. Isingekuwepo, angekuwa anapambana na watoto sasa hivi. Lakini sisi sasa hivi tunahangaika hapa na watoto. Unaona bwana? Wewe usifikirie mambo, usio na mentality hiyo kwenye ndoa. Bwana mwamba baada ya kuambiwa na mdogo wake kuhusiana na house girl, yani housemaid wa ndani pale wa kuwasaidia kazi, akaanza kukumbuka mambo mengi sana ambayo alikuwa anafanya na mke wake bwana, wakati wanaanza kuoana pale bwana. Wakati wanaanza kuoana bwana, mshikaji akawa anarudi zake kazini bwana, wao baby, umerudi, umerudi, ah, nimerudi bwana, namba. Okay, sawa. Ah, mimi bwana kuna kitu namalizia hapa, lakini kila kitu nishakuwekea tayari kwenye microwave hapo, ni swala tu la kuchukua na kula. Mshikaji mbona unasemaje wewe? Yaani baada ya kuniandalia mimi chakula, uniwekee chakula mimi nile, unaanza kuniambia umeweka vitu si kwenye microwave, si nenda kanitengee chakula kabisa. Ah, lakini baby, mimi toka mchana, yani toka mchana kutwa nzima, toka asubuhi mimi niko busy sana yani na mambo ya hapa ndani, kufua, kudeki, si kufanya, kuangalia watoto, kila kitu. Sasa ni muda wa kufanya mambo yangu binafsi, muda wa kufanya business zangu sasa hivi. Ina maana kusaidia tu kutoka kwenye microwave na unaona shida. Akamwambia bwana, nenda kachukue chakula. Jamaa akafunga kompyuta, akamforce aende akamletea chakula bwana. Bwana mama hajawa na shida bwana, kaenda akamchukulia chakula, akamwandalia, akamwekea kwenye table. Akamwambia okay, sasa sio big deal. Hiyo hapo chakula, endelea kula. Akachukua kompyuta yake akamwambia okay, vipi naweza kaendelea na kazi yangu? Akamwambia okay, unaweza kuendelea. Yeye akaendelea kula chakula bwana. Lakini akawaza tena kwamba wakati siku moja wapo zao kitandani bwana, yule mwanamke anapanda kitandani kulala, mshikaji anataka mzigo. Anamwambia bwana, vipi sasa, hebu geukia huku basi bwana. Anamwambia bwana, sikiliza, mimi nimechoka. Yaani usiku kucha, nani, siku nzima leo nilikuwa busy sana kufanya shughuli za ndani. Kwa hiyo sina energy ya kufanya chochote saa hizi usiku. Akamwambia sasa energy basi ndio itakuwa nguvu yako. Akamwambia ah, mimi nimechoka, naomba usiniguse. Hebu niache bwana, naomba usiniguse. Mimi nimechoka saa hizi kufanya chochote. Kwa hiyo mshikaji anajaribu kuwaza yale mazingira kwamba kama kulikuwa na labda na housemaid ambaye anamsaidia hizi kazi. Mfano sasa hivi ningekuwa napewa mzigo hapa sasa hivi. Ningekuwa napewa mzigo hapa sasa hivi nipige mzigo fresh tu bila shida yoyote. Lakini kwa sababu mimi ndo nimekataa housemaid, ina maana ndio maana nilikuwa nabaniwa. Kumbe inaonekana housemaid anaweza akatusaidia, akanisaidia mambo mengi sana hapa ndani bwana. Hata ndoa inaweza ikawa inatulia bwana. Mshikaji akaanza kuelewa kidogo kidogo, dai ikaanza kumeingia kidogo kidogo kwenye akili yake kuhusiana na ule ujinga wake anaofanya wa kipumbavu ambao anajifanya yeye ni bouncer bouncer tu pale ndani bila kukaa chini na kufikiria akili yake vizuri kuhusiana na kusaidia mke wake. Yeye anawaza ujinga ujinga wake tu bwana. Mwamba akaanza kufikiria sasa vizuri kuhusiana na mke wake, namna ya kumpatia housemaid ili amsaidie pale ndani bwana. Okay, hii ni asubuhi bwana. Mwamba ameenda kwenye chumba cha kakake bwana, anakuta kakake, ah, kaka vipi, mbona saa 1 mpaka sasa tayari saa 1 kamili, vipi bwana? Akaniambia, ah bwana, ndo naandaa nguo hapa, lakini nilikuwa nawaandalia watoto pia, nataka nikaandalie pia watoto breakfast ili tujiandae tuondoke zetu bwana kanisani. Akamwambia, ah, lakini muda umeenda sana brother, basi jitahidi bwana, mimi ngoja niwacheke watoto hapa kwenye dining table bwana, niwacheke hapa dining bwana. Ah, basi bwana dogo jamaa mshikaji na Derek bwana akatoka kaenda kuangalia wanaye kule mezani. Wanafika, watoto nao bwana kule nao na heka heka pia nao wanaanza kugombana bwana, achia hii ya kwangu, achia hii ya kwangu, achia hii ya kwangu, achia hii ya kwangu, yani heka heka hapa ndani nakwambia, harakati zinaendelea kabisa, ni mwamba yani apumzishwi kabisa, ni mwanangu. Watoto nao wanagombana, sio wanagombana kitu gani, wanagombana ghafla bwana, watoto wakavunja sahani pale, wakamwaga mwaga vitu, si bata ile, si nini, wamemwaga mwaga bwana. Sasa kila mtoto anamlaumu mwenzake, nini nani yako wewe hapo, ni kosa lako wewe hapo, ni kosa lako, ni kosa lako. Basi bwana, baada ya kusikia mvutano wale watoto bwana, wakaona hapa lazima hakuna usalama bwana, wakatoka bwana, wakaongozana kaenda mpaka kule dining bwana, watoto walipo bwana. Wamefika pale wanakuta watoto bwana, shaga la baga yani wamechafua chafua vitu pale, wamevunja sahani. Yule Derek akana shaka, nyinyi watoto nyinyi vipi nyinyi? Mbona mmekuwa watoto kiasi hicho? Ghafla wanaongea na wale watoto bwana, nasikia mtoto mdogo naye yule ndani kule Fiona analia. Ah, kumbe mtoto bwana katoka ndani kule anaanza kutambaa bwana, kuja huku ndani walipo hao sebuleni bwana. Yani katoka chumbani peke yake anatambaa, kashuka kitandani huko anakuja huku bwana. Ah, wakamkimbilia wamkimbilie mtoto, amfika amemchukua mtoto bwana. Ai, sasa huku kafikaje? Wanauliza huku kafikaje, huku kafikaje? Sasa Derek akamwambia kakake, sasa kaka na hela, lakini rafiki yangu vipi nakuaje sasa? Yaani unachemka unapika unakaanga mayai na mafuta ya nazi. Eh, kweli kaka inakuja hiyo. Mafuta ya nazi unakaangia mayai. Ah, naye bwana hebu tulia bwana, mimi sijui bwana. Mimi nilikuwa najua ni vegetable oil. Akamwambia hapana bwana, wewe umetumia mafuta ya nazi kukaangia mayai. Sasa unataka watoto waalishe, hii mbaya bwana. Sasa sasa tungekuwa tunaimba haleluya kwa sababu tunabembeleza watoto hapa. Ah, naye bwana hebu tulia bwana, kanisa tutaenda tu, kwani una wasiwasi? Tutaenda tu kanisani. Hamna kaka bwana. Unazingua bwana, hebu tujiandae haraka haraka tuondoke bwana. Tushachelewa tayari bwana. Leo Jumapili natakiwa tu kanisani, sasa tunaimba haleluya kwa sababu tunabembelezana na watoto hapa. Ah, mimi nimechoka bwana, nimechoka kweli hii hali bwana. Mimi nimekuja kupumzika lakini naona kama nimekuja kuteseka tu kwako bwana. Mshikaji kashaanza kuchoka ile hali. Anaanza kulalamika sasa kwa jamaa kwamba yaani naona nimekuja hapa sijaja sasa kwenye kupumzika, nimekuja kwenye mateso bwana. Basi bwana mamba yuko zake bwana, anamvalisha mtoto wake nepi ndani huko, anamvalisha mtoto diaper bwana ndani huko bwana. Mdogo wake anaenda pale, ah blaza vipi hapa? Akamwambia ah bwana samani, naomba nichekie watoto bwana, nichekie watoto sebuleni huko bwana. Ah, mshikaji bwana akasema ah bwana mimi nimechoka kweli ya mambo jamani, analalamika mno, naona ah yani sasa likizo yake naona kama imekuja kuwa shida sana. Anatoka pale bwana, anaenda kuangalia watoto, anakuta watoto sijui wamemwaga sijui ni bata sijui nyinyi watoto bwana ni wasumbufu sana, mnafanya nini hapo?
Watoto wanashangaa shangaa pale, wamemwaga bata chini wanaichezea bwana. Yani ni heka heka ndani ya nyumba yani bwana, yani ni heka heka ile mbaya bwana.
Okay, sawa. Baada ya drama bwana za malezi ya hapa na pale bwana, malezi yamepamba moto bwana. Jamaa sasa kichwa kinawaka moto, akaona mpigie simu mkewe bwana amuulize, baby vipi habari yako, uko unaendeleaje? Mke wake akamjibu akamwambia mimi niko salama kabisa mama, mama mnaendelea vizuri kabisa. Sijui nyie mnaendeleaje na familia? Mshikaji akamwambia familia inakuhitaji sana mama watoto. Yaani hapa nakwambia tumekumisi na watoto wamekumisi sana. Sijui unarudi lini mama watoto? Mwanamke akamwambia bwana, mimi muda sio mrefu nitarudi. Nachukua kama siku 3 tu kurudi hapo kwa sababu mama amesha recover tayari, ila kuna vitu tunaweka sawa ili nirejee bwana. Mshikaji aliposikia hivyo akafurahi. Yes, yes, yes. Anarudi, yes. Akamwambia vipi upo hapa? Akamwambia nipo bwana. Na yeye nimefurahi sana kusikia hiyo taarifa bwana. Nimefurahi sana kusikia hiyo taarifa kama utarudi bwana. We can't wait to see you. Yani tumekumisi vibaya sana. Tunaomba bwana urudi bwana. Sisi familia inakuhitaji. Anamwambia mke wake hivyo bwana, lakini mshikaji kashaona kabisa mke wake alichokuwa anapitia wakati alipokuwa analeta mambo yake ya kijingajiga pale ndani bwana. Oya, hapa tunajifunza jambo moja bwana. Huwezi kuona umuhimu wa kitu mpaka kitakapotoka mikononi mwako bwana. Yani hapa ndo unaona umuhimu wa jambo fulani kwamba kumbe jambo lilikuwa maishani mwangu bwana ina maana bwana. Sasa hapa mshikaji baada ya kupata taarifa kwamba mke wake anarejea bwana, akawa anacheza sana kwa furaha bwana kwamba angalau sasa hapa mimi nitapumua bwana, maana ili joto la watoto humu ndani na malezi limekuwa gumu sana bwana. Anarudi anaanza kucheza pale na Derek bwana. Sasa Derek anashangaa, brother vipi? Kumbe shemeji atarudi bwana, shemeji anarudi bwana. Akamwambia shemeji yako bwana anarudi very soon bwana. Yani bora tu arudi. Derek naye akashukuru sana akasema da, yani afadhali bwana, kwa sababu toka nimekuja hapa Nigeria mimi nimekuwa napata tabu tu yani kuwalea watoto, na wakati mimi nimekuja hapa kupumzika bwana. Basi bwana, utani hapa na pale wa kitu na kakake bwana ukawa unaendelea bwana. Mshikaji akamwangalia mdogo wake, akamwambia vipi, mbona niangalia hivyo? Akamwambia nakuangalia kwa sababu brother sasa hivi unaonekana kama mama nyumbani sasa, yani ushazoea malezi kabisa ya watoto hapa. Akamwambia alafu wewe hebu jiheshimu bwana, jiheshimu. Sio jiheshimu, tunakwambia ukweli na hii mitoto yako ilivyokuwa misumbufu. We hebu acha kuongelea watoto wangu vibaya bwana. Wasumbufu kivipi? Ni wasumbufu ndio, si watoto wangu lakini. Akamwambia ndio, lakini watoto wako wasumbufu, lazima nikwambie ukweli. Yani mdogo wangu acha tu bwana. Yani kwa kweli ni mwenyewe sijategemea kabisa kwamba wanawake wanapitia mambo magumu kiasi hiki. Yani mke wangu kumbe alikuwa anapitia mambo mazito namna hii. Yani mimi nilikuwa nachukulia poa poa tu, alafu alikuwa analalamiki kabisa kuhusu malezi ya watoto. Mimi sijali kabisa kuhusu watoto, lakini nimegundua kwamba kumbe nilikuwa nakosea sana. Mshikaji akamwambia ndio ulikuwa unakosea brother. Yani inabidi tu appreciate sana wanawake kwa sababu wanafanya mambo mengi sana kuhusiana na sisi. Yani wanatusaidia vitu vingi sana kwenye familia. Imagine mama yako amekukuza mpaka umefika hapo. Unajua amepitia mangapi? Lazima tuheshimu wanawake sana bwana. Yani kweli nimejifunza, yani kutokuwepo kwake hapa ndani umama, nimejifunza mambo mengi sana. Okay,
Yani, sawa, imefika usiku bwana hapa. Derek na kakake bwana wako zao wanacheza game hapo bwana, anabishana. Oya, nimekufunga. Oya hivi. Huko anakunywa pombe kali bwana, wenyewe wanajienjoy pale kidogo na nini ndani kwao pale bwana. Bwana akashikwa na usingizi pale pale wakalala bwana. Kwa wamelala sebuleni bwana kwa sababu wamekunywa pombe kali wamejisahau kabisa yani bwana. Sasa imefika asubuhi, hawana wazo lolote kuhusiana na watoto kwenda shule kwa sababu wao wamekunywa pombe wamepitiliza wamelala. Ghafla bwana anatuliwa na mtoto bwana, baada ya kuja pale kwa kuta baba zao wamelala sebuleni bwana. Mtoto anashangaa vipi wewe mbona umelala sebuleni? Kustuka na mstuko bwana, mtoto alikuwa ameshika sahani bwana, akaiachia ile sahani ikavunjika bwana. Hivyo vunjika pale, washikaji wanastuka bwana usingizini. Wanakuta mtoto ndo kavunja sahani, sio kamwaga nini bwana, wanaanza kufuta futa pale. Sasa huyu mmoja anamlalamikia mwenzake, inakuwaje wewe tumekunywa pombe mpaka watoto angalia sasa watoto wajienda shule hapa mpaka saa hizi. Tunafanyaje? Kila mtu anamlaumu mwenzake. Ni wewe hapo ndo nani lako, ni tatizo lako. Sio mimi bwana, wote tulikuwa tunacheza game hapa tumekunywa pombe na maana hiki ndo maana kilichotokea hivi bwana. Sasa tunafanyaje? Tushaisha yote na watoto wajienda shule leo hapa. Sasa saa 4 si saa 3, sasa watoto tutapelekaje shule saa hizi? Yani bwana ni hatari sana bwana, mwanamke arudi tu kwa sababu naona kabisa kwamba family hii sasa inakuendelea sio nzuri kabisa yani. Basi bwana, yani wamejisahau kabisa ile mipombe na kunywa usiku bwana imesababisha kupitiliza na usingizi bwana, na wasijue kwamba watoto wanatakiwa kwenda shule bwana. Kwa wamelala moja kwa moja bwana.
Basi bwana Derek akaendelea kumlaumu kakake bwana, mimi bwana maisha nimechoka bwana hapa ndani bwana, kila siku mimi kuangalia watoto wako, sio kuwapikia watoto wako, mimi nishachoka kabisa yani. Kakake akamwambia usiongee hivyo sasa, hao ni watoto wetu wote. Ndio ni watoto wetu wote, lakini watoto wako wenyewe ni misumbufu sana hii bwana. Hii mitoto ni misumbufu sana, ni kile unachokifanya yani wenyewe wanafanya tofauti kabisa.
Wakati anaendelea kulalamika vile, mtoto mmoja akaanza kumwambia baba, sio nataka kuna TV, akamwambia wewe tulia hivyo hivyo nitakucharaza bakora mimi. Basi mtoto akatulia kimya.
Okay. Basi bwana Derek wakati anatoka zake ndani bwana, anamkuta kakake sebleni pale kakaa bwana, lakini aonekana kama mtu fulani ambaye anawaza jambo fulani hivi. Akamuuliza kakake, ambaye kaka, vipi, mbona mimi sikuelewi bwana, mbona unaonekana kama una mawazo sana bwana. Kakake akaanza kumuelekeza bwana, akaanza kumwambia bwana, sikiliza mdogo wangu, na jambo ambalo linasumbua sana kwenye akili yangu. Yaani unajua mke wangu toka ameondoka hapa nimejifunza mambo mengi sana yani, nimejigundua kwamba mimi nilikuwa ni mwanaume wa ajabu sana kwa mke wangu yani. Derek akamwambia kwa nini unasema hivyo brother? Akamwambia nasema hivyo kwa sababu mdogo wangu nilikuwa namfanyia mambo mengi sana shemeji yako yani bila mimi mwenyewe kujua. Unajua mimi nilikuwa katikati ya wanawake sita. Yaani nilikuwa na dada zangu sita. Mwanaume nilikuwa mimi peke yangu. Unaona? Kwa hiyo kila kitu ambacho kitakiwa kufanyika ndani ya nyumba, yani walifanya kina dada zangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia ni jambo la kawaida kwamba hakutakiwa kuwa analalamika kwa sababu hata wanawake wenzake nilikuwa najua kwamba wanafanya hivyo, na nimekuwa nikiona wanafanya hivyo vitu, mimi sije kufanya chochote kabisa kwenye hizi kazi za ndani. Yani kila kitu walikuwa wanafanya kina dada zangu.
Naona bwana, kwa mimi nikajua kabisa kwamba kila mwanamke ndio yuko hivyo na anaweza akafanya hivyo vitu, lakini kumbe hapana, huyu nguvu yake ni moja tu, kwamba yeye ni mama wa watoto wangu na mimi ndo mume wake, lazima niwe msaidizi wake. Leo bwana mshikaji kakitema chakula cha kakake bwana, akamwambia bwana, mimi chakula chako kishanichosha bwana, leo kaoda chakula nje bwana. Sasa jamaa amekaa zake jikoni anaandaa chakula, anatoka sitting room pale anakuta watu wanakula bwana. Anambia brother, vipi? Mbona unafanyaje? Akamwambia mimi nakula hapa. Mnakula chakula kimetoka wapi? Bwana nimeoda chakula nje. Yaani nakuwaje unaoda chakula nje? Akamwambia brother, bwana mimi nimechoka chakula chako hicho bwana. Chakula ni kila siku, yani chakula kimekaa vibaya, ni kama mnakula sumu bwana. Sasa mambo gani hayo bwana? Leo nimeamua kuoda chakula nje angalau tupate test ya chakula bwana. Mtoto naye akaitika akamwambia baba, karibu tule chakula kitamu. Akamwambia okay sawa mwanangu, endeleeni kula. Lakini jamaa kamind kinoma kwa sababu mshikaji kamwambia kwa wewe hujui kupika na nini, unatulisha sumu tu hapa, unatulisha chakula ambacho hakina maana wala nini. Yani mwamba kaamua kuoda chakula nje bwana, ameshachoka tayari na chakula cha kaka yake bwana. Basi bwana jamaa bwana kakataa kula kile chakula bwana alichooda mdogo wake nje bwana. Akaona mimi nakomaa kula chakula changu hiki nilichopika bwana. Sasa anakula hapa lakini anapata tabu ile mbaya kwa sababu chakula chenyewe kibaya. Jamaa sijui kazidisha chumvi sijui imekuwaje, yani anakula huku anakunja sura, yani kibaya chakula in short yani. Yule jamaa ndo maana kimemshinda akaamua kuoda chakula na watoto bwana. Lakini mshikaji kakataa cha kuoda nje. Akaambiwa okay, unakula chakula chako hicho. Haya kula mwenyewe basi tuone. Basi mshikaji anakula huku anakunja sura kama anakula sumu vile yani. Mshikaji anajua kabisa kwamba aisee, akawa anajizungumzisha mwenyewe kwamba yani mke wangu arudi tu, kwa kweli mimi nimechoka ya maisha, yani nimechoka kabisa yani ya maisha aisee. Okay, leo Derek bwana amechoka bwana. Leo Derek bwana amechukua begi lake anambia brother yake mimi naondoka zangu bwana. Mimi nimekuja Nigeria hapa kupumzika bwana. Mimi sijaja hapa kuanza kuhangaika, kufua, kupika, sio kufanya nini, kuanza kuhangaikia watoto. Mimi sio housemaid wako bwana. Umenielewa bwana? Mimi sijaja hapo nifanye mimi housemaid bwana. Mimi naondoka zangu bwana. Bwana tulia mdogo wangu bwana, tulia bwana. Hebu nivumilie bwana siku moja au siku mbili hizi bwana. Shemeji yako atarudi, kila kitu kitakaa sawa. Hamna bwana, kila siku nasema hivyo hivyo atarudi. Ulisema siku tatu, zimepita siku tatu mpaka sasa hivi arudi. Inakuwaje mimi nimechoka nataka kuondoka bwana. Hamna, usiondoke mdogo wangu. Ukiondoka mimi nitabaki na nani hapa? Na unajua kabisa watoto walivyokuwa na vurugu hapa ndani. Ninachokuomba ni kitu moja, chill out bro, chill out bro. Hebu nipe muda kidogo basi. Shemeji yako akirudi, kila kitu kitakaa sawa. At least hebu msubiri basi shemeji yako muonane, alafu ndo tuondoka bwana. Nivumilie bwana mdogo wangu. Mshikaji akaelewa. Mimi nitakaa bwana, lakini sasa ndio hivyo nitafanyaje bwana? Lakini mimi kama sijasema shemeji nimsubiri mimi ningeondoka zangu bwana. Yaani kama ingekuwa shemeji mimi ningeondoka zangu, ingekuwa sio shemeji mimi ningeondoka zangu tu. Lakini sawa, ngoja tu nikusikie, nisikize mdogo wangu bwana. Wewe tulia, tulia leo tuna kesho. Na ni shemeji yako akirudi, akija utaondoka. Angalau akukute huko hapa bwana. Hebu nivumilie mdogo wangu bwana. Basi mshikaji anatia huruma bwana. Yaani anatia huruma kinoma kwa udogo bwana, kwa sababu anajua kabisa huyu dogo naye msaada kwake hapa, akiondoka itakuwa balaa sana zito kwa watoto bwana hapa. Basi bwana, wakiwa kwenye mazungumzo na mdogo wake pale bwana, akasikia ghafla mlango unagongwa bwana. Kumbe ni mke wake bwana ndo anarejea nyumbani bwana. Sasa anatoka anaenda kufungua mlango bwana, anamkuta ni yeye kweli bwana. Da, akamkumbatia kwa furaha sana mke wake bwana, akamwambia mke wangu, tulikumisi sana mimi na wanao bwana hapa nyumbani. Karibu sana nyumbani bwana. Kaka akamwambia niliwamisi pia jamani, nimewamisi sana. Basi mshikaji akawa amemwandalia mkewe zawadi pale bwana. Akamwambia bwana, sikiliza, hii zawadi bwana, nimekupa hii zawadi kwa kuappreciate kila kitu ambacho ulikuwa unafanya kwenye maisha yangu. Nimekuwa ni mwanaume wa ajabu sana kipindi chote hicho ambacho tumekuwa tukiishi wote, lakini kuanzia sasa na kuahidi nimebadilika na nitakuwa supportive man, yani nitakuwa nakusaidia kwa kila hatua ya malezi ya watoto hapa nyumbani. Nimejifunza mambo mengi sana wakati ukiwa haupo hapa mke wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho kimepita, kwa sababu mimi ni binadamu pia bwana na nastahili kusamehewa. Akamwambia mimi nashukuru sana kama umelitambua hilo, lakini kuahidi tu kwamba mimi nimekusamehe na maisha yetu yaendelee kama kawaida kama zamani tu, yani hamna shida yoyote ambayo itaendelea kutokea hapa. Mume wake akamwambia bwana, mimi nashukuru sana kama umenielewa bwana. Okay, karibu sana. Okay, twende mimi nikaone watoto. Nafika ndani bwana, watoto wake na wakafurahi sana. Mama, mama you back mama, mama umerudi, tumefurahi sana kukuona, tulikumisi sana. Nimewamisi guys, nimewamisi pia bwana. Nimewamisi na nimerudi mama. Ah, mama usiondoke tena, usiondoke tena. Siondoki wanangu, nimeshafika tayari. Hapa nimesharudi nyumbani tayari, kwa hiyo kuweni na amani. Ah, Derek mambo uko poa? Ah, Derek akamwambia mimi niko fresh shemeji, nimefurahi sana kukuona kama umerudi bwana, maana nyumba ilikuwa stubborn sana, nyumba ilikuwa hii tunaiona kubwa sana bila wewe yani. Tunashukuru sana umerudi, tumekuwa pamoja bwana. Basi bwana, ili jambo linatusumbua sana watu wa Afrika, wanaume wa Afrika, kwamba tunaamini kwamba majukumu mengi ya wanawake ni kulea tu watoto peke yao, lakini haiko hivyo. Inabidi tuwe tuna support sana hawa watu kwa sababu wanapitia mambo mengi sana bwana. Vipi mwanangu, umejifunza nini kwa huyu jamaa? Umejifunza nini kwa bwana Bob? Umejifunza nini kwa huyu mwanaume bwana ambaye yeye alikuwa anatelekeza tu familia yake, yani hajali chochote kinachoendelea zaidi ya kutafuta pesa tu? Wewe umejifunza nini hapo bwana? Usiache kuacha komenti yako hapo chini hapo ili tuendelee kuwa pamoja bwana.
Stori yetu hii inaishia hapa bwana, lakini huu ni mwanzo tu wa stori nzuri nyingine ambazo zitakujia kutoka hapa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kuwasha kengele ili tuendelee kuwa pamoja. Msimuliaji wako ni Sabari na hii ni Movies Flash TV. Asante kwa kuwa nasi.